Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena, karibuni tena wapendwa, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa katika chaneli ya Kanisa saa 11. Leo tutakuwa na somo, mwendelezo wa somo letu linalosema Wasabato. Hapa nazungumzia nomino, Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo, watetea ukweli. Wasabato na waabudu Jumapili watawasaliti wana matengenezo. Hii ni sehemu ya pili. Karibu tuendelee. Kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa upendo na rehema zako, kwa kumtoa mwana wako mpendwa Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Ni upendo wa namna gani huo? Ni upendo wa ajabu kiasi gani, mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni. Tunapokwenda kulisikia neno lako kupitia mtumishi wako, tunaomba likatuandae kwa ajili ya uzima wa milele, tukasafishwe, tukaandaliwe kwa ajili ya kilio kikuu na mvua ya masika. Asante kwa kuwa pamoja nasi Yesu, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni wapendwa, karibuni. Tuendelee na mwendelezo wa kipindi chetu. Karibuni. Karibuni sana. Anasema hivi. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba Wasabato na waabudu Jumapili kwa kuwa wamekwisha kuungana kwa baadhi ya mafundisho. Nilikupatia kitabu cha Great Controversy sura ya 21 ukurasa wa 244 mpaka 246, lakini pia Great Controversy sura ya 35 ukurasa wa 343 mpaka 347 nikakupatia hivyo. Lakini hizi kurasa zikuchanganya, tafuta kwa sura, soma sura nzima tu hapo utapata mambo hayo. Lakini pia nikakusomea ukurasa wa 351 hadi 352. Anasema watawasaliti wale wanaotetea ukweli, yani Wasabato kwa jina, Waadventista kwa jina, nominal Seventh Day Adventist, watawasaliti wale wanaotetea ukweli kama ambavyo Wayahudi na Warumi walivyoungana ili kuzuia moto wa Injili aliokuwa nao Paulo. Nikakusomea kitabu cha Act of Apostles ya 48, sura ya 48 ukurasa wa 170. Ukiona sura kurasa zinakuchanganya, soma sura nzima, sura ya 48. Aidha ni ya Kiingereza ama ni ya Kiswahili, utapata mambo hayo. Kwa hiyo tulisoma katika kipindi kilichopita.
Kwa hivyo Waadventista kwa sababu wamekuwa wapinzani wakubwa wa ukweli wa sasa, wameshindwa kuyaamini maonyo na makemeo yanasema yaliyotolewa katika shuhuda. Kwa nini wamekuwa wapinzani? Wanashindwa na wameshindwa kuyaamini maonyo yaliyotolewa katika shuhuda. Ni kasome kitabu cha Last Day Event, kitabu cha Last Day Event, matukio ya siku za mwisho, kurasa wa 115, ni chapter 10, chapter 10, yani sura ya 10. Tuwe hapo. Tuwe hapo. Mjumbe wa Mungu Mama Ellen G. White alikuwa na haya ya kusema katika sura ya 10 ya kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Sura ya 10 ya kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Naomba nikusomee hapa. Kurasa wa 137. No, 115. Anasema hivi: wale ambao hawatakubali kutii agizo la mabaraza ya kitaifa na kufuata sheria za kitaifa zinazoinua Sabato iliyoanzishwa na mtu wa kuasi kwa kupuuzia siku takatifu ya Mungu hawatagandamizwa na kuteswa na nguvu ya upapa tu hata bali pia kutoka kwa nguvu za ulimwengu wa Kiprotestanti, sanamu, na, anasema ulimwengu wa Kiprotestanti na sanamu ya mnyama. Anasema hivi, mashirika yale ya kidini yanayokataa kusikia ujumbe wa Mungu wa maonyo mbalimbali yatakuwa chini ya udanganyifu mkubwa na yataungana pamoja na nguvu za dola ili kuwatesa watakatifu. Makanisa ya Kiprotestanti yataungana pamoja na mamlaka ya upapa katika kuwatesa watu wa Mungu wazishikao amri. Mamlaka haya yanayofanana na mwanakondoo yataungana pamoja na joka katika kufanya vita dhidi ya wale watunzao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kanisa litaomba uomba msaada wa nguvu za dola, na katika kazi hii wafuasi wa upapa na Waprotestanti wataungana pamoja. Kwa hiyo mpendwa, nataka unielewe jambo moja. Natamani unielewe jambo moja. Natamani unielewe jambo moja. Nielewe hapa, yani tusiende haraka haraka, unielewe hapa. Waprotestanti, ama niseme mashirika yale ya kidini yanayokataa kusikia ujumbe wa Mungu wa maonyo mbalimbali yatakuwa chini ya udanganyifu mkubwa. Leo Wasabato tumekuwa tukiwaonya sana kwamba mtapokea alama ya mnyama, angalieni msije mkapokea alama. Tumekuwa tukitoa maonyo mengi sana, lakini maonyo hayo tunayokuwa tunayatoa yanaonekana kudharaulika na tunaonekana sisi kama vile ni vichaa tusiokuwa na maarifa yoyote, hatujui Biblia, tunaonekana ni vichaa. Sasa nataka nikwambie mpendwa, ngoja nikusomee hapa. Yaani wewe nikusomee hapa utashangaa mwenyewe. Wale wote ambao hawakukubali kutii agizo la mabaraza ya kitaifa na kufuata sheria za kitaifa zinazoinua Sabato iliyoanzishwa na mtu wa kuasi kwa kupuuzia siku takatifu ya Mungu, hawatagandamizwa tu na kuteswa na nguvu za upapa tu, bali pia kutoka kwa nguvu za ulimwengu wa Kiprotestanti. Kwa hiyo upapa utaungana na Uprotestanti ili kuwatesa hawa wanaojiita ni wana matengenezo, eti wanatengeneza mahali palipobomoka. Kwa hiyo iko hivi, mashirika yale ya kidini yanayokataa kusikia ujumbe wa Mungu wa maonyo mbalimbali yatakuwa chini ya udanganyifu mkubwa na yataungana pamoja na nguvu za dola ili kuwatesa. Wewe kama ni Msabato, unasali siku ya Sabato na unaujua ukweli, lakini ukakubali mifumo ya Kikatoliki kukuongoza, yani wakubali mafundisho ya Kikatoliki yaendelee kukuongoza, utapotea yani utapotea hivi hivi tunaona. Yani utapotea huku unaona.
Na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watawatesa wana matengenezo wanaosema ukweli. Ndio maana hapa akaandika kwamba hawa watu mwanzoni walikuwa na ujumbe, waliamini ujumbe, ila hawakutembea kwenye ujumbe, hawakuishi ujumbe. Kwa hivyo kama hawakuishi ujumbe, inafika hatua unakuwa wapinzani wa ujumbe. Kwa hiyo ndio watatumika pakubwa kuwatesa hawa watu wanaojiita wana matengenezo. Na haya nabii ameyaita ni mashirika yale ya kidini yanayokataa kusikia ujumbe wa Mungu wa maonyo mbalimbali, yatakuwa chini ya udanganyifu mkubwa na yataungana pamoja na nguvu za dola ili kuwatesa watakatifu. Makanisa ya Kiprotestanti yataungana pamoja na mamlaka ya upapa katika kuwatesa watu wa Mungu wazishikao amri na kuwa na ushuhuda wa Yesu. SDA leo imekataa roho ya unabii. Siku moja najifunza na mzee mmoja wa kanisa akaniambia kwamba hayo hapana, hatutaki hayo, usisome hayo. Yaani roho ya unabii wanakataa kabisa. Nikawa najifunza juzi na mtu mmoja ananiambia kwamba eti walioumba dunia ni watu watatu. Yaani ni Mungu Baba na Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Umoja wa nafsi ya tatu za milele. Yaani ukiwapeleka kwenye maandiko wanakuambia hapana, hayo hapana, hayo hamna. Roho ya unabii wanakuambia hapana, tunataka Biblia. Biblia nayo wanatafasiri kwa namna ambavyo wanajua wao. Ukiwaambia jamani, kitabu cha Roho ya Unabii kimefafanua vizuri, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani. Kwa hiyo hapa anazungumzia Baba na Mwana ndio walioumba dunia. Kabla ya chochote kile kuwapo duniani, Baba na Mwana walikuwepo. Nani mwana alikuwa kwenye kifua cha baba yake. Ikafikia wakati wakapanga kuumba dunia na vitu vyake vyote vilivyomo katika dunia hii. Haya, walioumba ni wangapi? Baba akamwambia mwana wake, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Leo nabii nasema hivyo. Haya, Roho Mtakatifu amepatikanaje? Roho Mtakatifu amepatikana baada ya Kristo kutoa kitu fulani kule mbinguni, kuchinja tangu kuweka misingi ya ulimwengu, na hiyo Roho ametupatia mimi na wewe. Kwa hiyo Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ukimweleza hivyo nakwambia hapana, hapana. Yaani ni wabishi, ni wabishi, siwezi kueleza. Kwa hiyo ukiwapea kwenye ile ya unabii ili ifafanue maandiko, maana leo ya unabii imekuja ili kutuonyesha sehemu zile ambazo zinachanganya, kuturahisishia kujua kwamba hapa inamaanisha hivi, hapa inamaanisha hivi. Lakini cha ajabu ni kwamba leo wa Sabato ukitaka kuwafahamu kwamba nao sasa hivi leo unabii sasa hivi wanajaribu kuipinga, wasomee kitabu cha roho ya unabii ambacho kinaumbua makosa yao. Wanataka roho ya unabii ikubaliane na uovu wao. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo wapendwa. Lazima tuishi neno. Na maandiko yanasema joka hakasirikia wanaoshika amri za Mungu tu, anakasirikia wale wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Yaani ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Hivi vitabu tunavyoviona hapa vyote ni ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Roho ya unabii. Mimi sijui hapa nusu nusu, sijui hapa na Biblia peke yake. Biblia na roho ya unabii vinapatana vitu viwili. Vitu viwili. Sasa leo ndugu zangu wa Sabato unakuta wanakuambia kwamba hapana, hapana. Nataka nikwambie watakuwa wapinzani kwa sababu mwanzoni waliujua ukweli, mwanzoni waliuishi ukweli. Sasa wanakuwa wapinzani wa ukweli, wanakuwa wapinzani wakubwa wa ukweli kwa sababu hawataki kutembea kwenye nuru ile ambayo Bwana amefanya nini? Amewapatia. Hiyo ndio tatizo na ndio shida ambayo itakumba kanisa la SDA. Kwa kukataa nuru watajikuta wameungana na makanisa ya Kiprotestanti kuwapinga reformers, kuwapinga wana matengenezo ambao wametoka katika mifumo yao. Tunaendelea. Anaendelea kusema hivi: mamlaka haya yanayofanana na mwanakondoo yataungana pamoja na joka Katika kufanya vita dhidi ya wale watunzao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Amezungumza mambo mangapi? Kwa hiyo wewe kama ni mwana matengenezo, unakataa roho ya unabii, ni msabato, unakataa roho ya unabii na unasema kwamba hapana, tusome Biblia peke yake, kwa sababu unajua ukisoma roho ya unabii watakuumbua makosa yako. Wewe unajiandaa kwenda kuwatesa watu wa Mungu, wana matengenezo waliokubali kushika amri za Mungu na imani ya Yesu. Unasema unashika amri za Mungu tu, alafu unasema eti utaokolewa. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Mbinguni ni wanaenda wale wanaokubali kweli zote, sio nusunusu. Kanisa huomba msaada wa nguvu za dola katika kazi hii. Wafuasi wa upapa na Waprotestanti wataungana pamoja. Nataka nikwambie Waprotestanti wote, sijui ni warokole, sijui ni wa Moraviani, sijui makanisa yote ya Kijumapili na makanisa ya Nominal SDA yataungana kuwapinga hawa watu ambao wanashika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, yani wana matengenezo. Tuendelee. Nafikiri tunaanza kuelewana taratibu. Lakini pia katika kitabu cha Selected Message, kitabu cha 3 ukurasa wa 84, kuna kitu pia kimezungumzwa. Selected Messages ukurasa wa 80 na ukurasa kitabu cha 3 ukurasa wa 84 paragrafu ya 3, kuna kitu kimezungumzwa. Kuna kitu kimezungumzwa hapo. Ukurasa wa 84 paragrafu ya 3. Lazima mambo haya watu wayafahamu ili kwamba wasije wakasema kwamba hawakusikia. Walisikia. Na je, walichukua hatua gani? Mlisikia. Je, mlichukua hatua gani? Au mlikebei ujumbe? Mlikebei ujumbe mkaona kwamba hayafai. Mkaona kwamba hayafai, hayana maana yoyote. Sawa. Mimi wanawaambiaga watu kwamba endeleeni kutuona kwamba vile tumechanganyikiwa, lakini kuna siku itakuja mtakumbuka mambo haya. Muda umekwisha fanya nini? Umekwisha isha. Nafikiri utaisoma mwenyewe huko. Ni Selected Messages kitabu cha 3 ukurasa wa 84 paragraph ya 3. Lakini pia katika kitabu cha Manuscript ya 14, Manuscript ya 14, Manuscript ya 14, Manuscript ya 14 ukurasa wa 162. Ukipata pia na hiyo unaweza ukasoma 162, unaweza ukasoma hiyo. Ukipata huko unaweza ukasoma huko, na hiyo pia inazungumza kwa habari ya mambo haya, kwa habari ya mambo haya. Kwa hiyo haya mambo yapo na lazima yatokee kwa sababu yalitabiriwa. Mambo haya yapo, lazima yatokee kwa sababu yalitabiriwa. Sababu yalitabiriwa. Lakini pia katika kitabu cha Last Day Event sura ya 10 ukurasa wa 124 kuna kitu pia kimezungumzwa hapo. 124 kuna kitu pia kimezungumzwa hapo. Mjumbe wa Mungu alikuwa na haya ya kusema katika kitabu cha Last Day Event 124 kuna kitu kimezungumzwa hapo 124. Ikiwa na kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 124 sura ya 10, tafuta hapo usome. Anasema hivi: watakatifu lazima wapate kufahamu wa kina wa ukweli wa leo ama wa sasa ambao wanatakiwa kuuthibitisha kutoka kwenye maandiko. Lazima wafahamu hali ya wafu, kwa maana roho za mashetani zitawatokea wa kwao zikijidai kuwa ni marafiki wao na ndugu zao wapendwa, ambao watawaambia kuwa Sabato imebadilishwa pamoja na mafundisho mengine yasiyo na msingi wa maandiko. Anaendelea kusema hivi: kupitia mafundisho haya mawili ambayo ni mapotofu mno, roho kutokufa na utakatifu wa siku ya Jumapili, Shetani ataweka watu chini ya udanganyifu wake. Wakati fundisho kwamba roho haifi kuwekwa msingi wa umizimu, utakatifu wa Jumapili hujenga muungano wa ukubaliana na Ukatoliki. Watu watakuja kuyagundua mambo haya muda umeishaisha. Na ndio maana kuna muda wa kujiandaa wakati huu.
Ili kwamba anapokuja kutokea huo umekwisha kujiandaa. Atakapokuja kutokea huo umekwisha kujiandaa namna ya kukubaliana nayo. Kwa hiyo lazima tuyaishi maandiko na ili kuepukana na mambo hayo yote lazima tuishi neno. Neno linasemaje ili kwamba tuepukane na mambo yote hayo. Ili kwamba tuepukane na mambo yote hayo. Na haya yote lazima yatimie kwa sababu yalitabiriwa. Lazima yatimie. Hapa kuna kichwa kinasema kanisa na serikali kuwapinga watu wa Mungu. Anasema hivi: utakuja wakati ambapo kwa sababu ya utetezi wetu kuhusu ukweli wa Biblia tutahesabiwa kama wasaliti. Yaani wanaotetea ukweli ndio wataonekana kama ni wasaliti. Alafu wanaotetea mambo ya uongo wataonekana kama wao ndio wasema kweli. Haya yote lazima yatimie katika nyakati za mwisho. Lakini pia anaendelea kusema hivi, wale wanaoiheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu, kama watu wanaobomoa maadili ya jamii, wakisababisha vurugu na ufisadi na kusababisha hukumu za Mungu zije duniani. Ufahamu wao wa uadilifu utahesabiwa kuwa ni ukaidi, ushupavu wa dharau kwa mamlaka. Watashtakiwa kwa kosa la kutokuwa na imani kwa serikali. Wote ambao watamtumikia Mungu katika siku hiyo ya uovu, anasema ya uovu, pasipo woga na kwa kulingana na maongozi ya dhamiri, wanahitaji ujasiri, udhabiti wa ufahamu wa Mungu na neno lake. Kwa maana wale walio waaminifu kwa Mungu watateswa na anasema nia zao zitatiliwa mashaka, juhudi zao bora kabisa zitatafasiriwa vibaya na majina yao yatupiliwa mbali kuwa ni maovu. Mateso ya Protestanti yaliyofanywa na Ukatoliki ambayo kwayo dini ya Yesu Kristo ilikuwa karibu kufutwa kabisa yatarudiwa tena kwa kiasi kikubwa zaidi wakati Uprotestanti na upapa vitakapoungana pamoja. Shetani ana vikosi elfu vilivyofichika ambavyo vitafunguliwa ili kuwashambulia watu waaminifu wa Mungu wazishikao amri za Mungu ili kuwashurutisha kuvunja matakwa ya dhamiri. Hatupaswi kushangazwa na chochote kiwezacho kutokea sasa. Hatuhitaji kustaajabu kwa ajili ya ongezeko la vitisho. Wale wanaoikanyaga sheria ya Mungu chini ya miguu yao isiyo mitakatifu, wanayo roho ile ile kama waliokuwa nayo wale waliomdhihaki na kumsaliti Yesu, bila ya kuwa na majuto yoyote katika dhamiri, watatenda matendo ya baba yao Ibilisi. Hiyo ni katika Selected Messages ukurasa wa 416 ya mwaka 1497. Kwa hiyo watu watasalitiana na hawatakuwa na roho ile ya kujisuta moyoni kwamba hapa nimefanya kosa, hapa nifanye matengenezo. Hapana, watasalitiana na ni mpango wa shetani wafanye hivyo ili kwamba waje kujikuta wamepokea alama ya mnyama. Alama ya mnyama. Kwa hiyo mambo haya lazima yatokee. Mambo haya lazima yatokee. Anaendelea kusema mjumbe wa Mungu hivi katika kitabu cha RDE 137 sura ya 10, yaani matukio ya siku za mwisho 137, anasema hivi katika 137 anasema hivi waumini wa juu juu tu wataikana imani. Kazi ambayo kanisa limeshindwa kufanya katika wakati wa amana na mafanikio litalazimika kuifanya katika wakati mgumu sana wenye mazingira ya kutisha na kukatisha tamaa sana. Maonyo ambayo yametulizwa au kuzuiwa kwa sababu ya kufuatisha namna ya dunia lazima yatolewe katika wakati wa upinzani mkali wa sana. Anasema kutoka kwa maadui wa imani. Na katika wakati huo kundi la waumini wa juu juu tu wasiopenda mabadiliko ama conservative Ambao mvuto wao umedumu kuzorotesha maendeleo ya kazi, wataikana imani. Na hao anazungumzia Waadventista kwa jina. Hilo ni kundi la waumini wa juu juu tu wasiopenda mabadiliko, ambao mvuto wao umedumu kuzorotesha maendeleo ya kazi. Lazima waje waikane imani. Walipewa kazi ya kuhubiri ujumbe wa malaika watu kwa njia ya tiba, wameshindwa. Sasa hivi wanafanya mambo ya tiba za kisasa, tiba asili wamepiga chini, wameachia wana matengenezo. Na yani hayo yote, yani wamezorotesha kazi kwa muda mrefu. Waliambiwa wahubiri injili kwa njia ya shule, nao wamefuata kama dunia inayofanya. Wamefuata mtindo wa kiulimwengu. Kwa hiyo wamezorotesha kazi ya Mungu, kwa hiyo wataikana imani. Maandiko yanasema wataikana imani. Ni waumini wa juujuu tu na wataikana imani. Wale waliopewa upendeleo mwingi na fursa za kuwa na akili ya kufahamu ukweli, na hata hivyo ambao wataendelea kuzuia kazi ambayo Mungu angelikuwa ameikamilisha, watatupwa nje, kwa maana Mungu hakubali huduma ya mtu yeyote mwenye nia iliyogawanyika. Hiyo ni katika manuscript ya 64 ya mwaka wa 1898. Lakini pia katika Shuhuda ya 6 ukurasa wa 400 anasema hivi: kwa kadiri majaribu yanavyozidi kuwa makubwa pote kutuzunguka, utengano na umoja vitaonekana kanisani. Baadhi ambao wako tayari sasa kuchukua silaha za vita katika nyakati za hatari halisi watajidhihirisha kuwa hawakujenga juu ya mwamba imara, watashinda na majaribu. Wale ambao wamepata nuru kubwa na upendeleo wa thamani, lakini hawakuboresha kwa kisingizio chochote kile, wataondoka kati yetu. Ni watu gani ambao walipewa nuru kubwa kama sio Waadventista wa Sabato? Ndio maana nimetumia kichwa kinasema hivi, wa Sabato wataungana na waabudu Jumapili kuwapinga ama kuwasaliti wana matengenezo wanaotetea ukweli, wanaotetea ukweli, wanaotetea ukweli. Tuendelee. Hawataona haya kukana roho ya unabii, kwa sababu anasema hawataona raha kukana roho ya unabii kwa sababu wamekwisha patana na Wakatoliki. Yaani hao Wasabato kwa jina, yani nominal Adventist, hawataona haya kuwakana wana matengenezo ama kukana roho ya unabii kwa sababu wamekwisha patana na Wakatoliki. RDE ya 10, sura ya 10 ukurasa wa 140. RDE chapter 10 ukurasa wa 140. RDE sura ya 10, yani kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya 10 ukurasa wa 140. Nataka nikwambie mambo haya yanaenda kutokea. 140. 140. Lazima mambo haya yatokee na yatimie. Asipotokea Yesu hawezi akaja. Hawezi akaja kabisa. Jambo moja ni hakika, hii utaipata katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa sura ya 10 ukurasa wa 140, lakini pia katika kitabu cha Selected Messages book 3, kitabu cha 3 ukurasa wa 84 ya mwaka wa 1903. Roho ya unabii, mjumbe wa Mungu anasema hivi: jambo moja ni hakika, wale Waadventista wa Sabato wanaoshikilia msimamo wao chini ya bendera ya Shetani wataanza kwanza kuikana imani yao, kwani leo hawajaikana, unabii umetimia, wamekwisha ikana. Kwa hiyo jambo moja ni kwamba wataanza kuikana imani yao katika maonyo na nasaha zilizomo katika ushuhuda wa Roho wa Mungu. Hata maonyo watayakana pia. Anasema hivi, udanganyifu wa mwisho kabisa wa shetani utakuwa ni kufanya ushuhuda wa Roho wa Mungu usiwe na matokeo yoyote. Mahali pasipo na maono watu huangamia. Na ni kweli, Mithali 29 fungu la 18. Shetani atatenda kazi kwa ustadi sana, kwa njia tofauti tofauti na kupitia mawakala tofauti tofauti ili kuvuruga imani ya watu wa Mungu katika ushuhuda wa kweli. Kwani leo hajamaliza kazi hiyo, ameshamaliza kazi, alishavuruga vuruga imani. SDA ya leo imebaki inaamini mwongozo wa kanisa na Biblia kuliko roho ya unabii. Yaani bora wasome kwenye mwongozo wa kanisa kuliko kwenye roho ya unabii.
Kwenye roho ya nabii watasoma yale ambayo yanawasapoti wao, lakini yale ambayo yanaumbua makosa yao hawawezi wakayasoma. Sasa unasubiri nini mpendwa kutoka huko? Kwa nini ukae huko mpendwa? Unasubiri nini kutoka? Sisi tushatoka, toka mapema. Hama mchana mbele ya macho yao, labda watafahamu kwamba walishaasi. Bila kufanya hivyo utaendelea kuchemsha tu. Ni mpango wa shetani kuzoofisha imani ya watu wa Mungu katika ushuhuda. Halafu hufuatia mashaka kuhusiana na mafundisho ya msingi ya imani, nguzo za msimamo wetu. Halafu mashaka katika maandiko matakatifu, na ndipo hufuatia mwenendo wa kushuka kuelekea upotevuni. Wakati ushuhuda ambao uliaminiwa hapo kwanza unapotiliwa mashaka na kutupiliwa mbali, shetani anajua kuwa wale aliodanganya, wale waliodanganywa hawatakomea hapa, na huongezea juhudi zake maradufu mpaka amewatosa kwenye uasi wa waziwazi ambao hautibiki na huishia katika uangamivu. Kwani uasi wa SDA leo unaweza ukatibika? Unaweza ukaniambia kuna dawa ya kutibu uasi ulioingia SDA? Unaweza ukaniambia kuna uasi, kuna dawa inayoweza kutibu uasi ulioingia kwa Protestanti? Nataka nikwambie kazi ya shetani, anafanya watu wafanye uasi mpaka ushindwe kutibika. Leo mambo ya kucheza ndani ya kanisa, leo mambo ya muziki uliochanganywa na mambo ya kidunia, hauwezi ukatibika, kwa sababu walishamfungulia mlango shetani. Ukimfungulia mlango shetani, unafikiri utatibika? Uasi utatibika? Hauwezi ukatibika. Kwa hiyo wapendwa, lazima tuamke. Lazima tuamke, tujue muda umeisha. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha wa kung'ang'ania makanisa yaliyoacha ukweli ya Waadventista wa Sabato kwa jina na makanisa ya Jumapili yaliyoamka. Toka huko mapema, using'ang'anie huko. Walishaasi. Hata hivyo, yote hayo lazima yatimie kwa sababu yalitabiriwa. Yasipotimia Yesu hawezi akaja. Ili yatimie, lazima uasi ufanyike, lazima mambo hayo yatokee ili Yesu aweze kuja. Bila hayo kutokea, Yesu hawezi kuja mara ya pili. Lazima hayo yatokee ili kwamba Yesu aweze kuja kuchukua watakatifu wake walioshinda dhambi. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Lakini pia tuendelee. Anasema hivi, SDA, yani Seventh Day Adventist Church, itafikia hatima ya kuwasaliti watangazaji wa ujumbe wa kilio kikuu, yani wana matengenezo masario, na watawasaliti kwa mama yao Katoliki ili wajipatie umaarufu. Narudia tena, SDA ama Seventh Day, yani Nominal Adventist Church, itafikia hatima ya kuwasaliti watangazaji wa ujumbe wa kilio kikuu, yani wana matengenezo masalio, na watawasaliti kwa mama yao Katoliki ili wajipatie umaarufu. Hiyo ni katika special, hiyo ni katika kitabu kimoja hapa, ngoja nikiangalia hapa afu tukisome ndipo ujue mambo haya kwamba yalitabiriwa na lazima yatimie. Unajua Ellen White hakuwa ameelewa alipokuwa anaandika mambo haya. Sikiza kwa makini. Ni katika kitabu kinachoitwa kitabu hapa, kuna kitabu mwani je nikisome hapa ili kwamba tuelewane. Maana mambo haya lazima niyasome, nisipoyasoma nitadaiwa. Nisipoyasoma nitadaiwa. Nisipoyasoma nitadaiwa. Lazima niyasome. Lazima niyasome ili kwamba tuje tukadaiwa, maana uasi umekuwa mwingi. Spalding and Magan Collection ni Spalding and Magan Collection, Ni ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa copy of Three Early Visions. Takuwa hapo. Nakala ya maono matatu. Nakala ya maono matatu ya awali. Anasema hivi, I saw that we must wake up. We must wake up, wake up, wake and cry earnestly for the army of the Lord to be leveled. It is fatal to sleep now. Time is almost finished. I saw that it was a shame for us to refer to the scattering for examples to govern us now in the gathering time. For if God does not more for us now than he did then, we shall never be gathered in the scattering. Israel were torn and smitten, but now God will bind up and heal them. Anasema hivi, anaendelea kusema hivi, akiwa na maana kwamba niliona kwamba lazima tuamke, tuamke na tulie kwa bidii ili mkono wa Bwana ufunuliwe. Ni mbaya kulala sana, ni mbaya kulala sana. Muda unakaribia kuisha. Nikaona ni aibu kwetu kurejea kutawanyika kwa mifano ya kututawala sasa wakati wa mkusanyiko. Kwa maana ikiwa Mungu hatatufanyia sasa zaidi ya vile anavyofanya wakati ule, hatutakusanywa kamwe katika ukutawanywa. Israeli wamelaluliwa na kupigwa, lakini sasa Mungu atawafunga na kuwaponya. Haya, tunaingia kwenye point sasa. Naingia kwenye point sasa. Sasa hapa tuwe makini, tuchukue point by point. Moja paragraph ya tatu, moja paragraph ya nne, one paragraph 4, one plus special, no, Spalding Magan collection ni katika hiyo Spalding and Magan collection. Spalding and Magan collection ni 1 paragraph 1, no, kurasa wa kwanza paragraph ya tatu, no, paragraph ya nne. Tusome kwa makini hapo. SPM 1.4, 1.4. Tusome kwa makini hapo. I thought that the two horned beast had a dragon's mouth, and that his power was in his head, and that the decree would go out of his mouth. Then I saw the mother of harlots, that the mother was not the daughters, but separate and distinct from them. She has had her day, and it is past. And her daughters, the Protestant sects, were the next to come on the stage and act out the same mind that the mother had when she persecuted the saints. I saw that as the mother has been declining in power, the daughters had been growing, and soon they will exercise the power once exercised by the mother. I saw the nominal church and the nominal Adventists, like Judas, would betray us to the Catholics to obtain their influence to come against the truth. The saints then will be an obscure people. Narudia tena, I repeat again. The saints then will be an obscure people, little known to the Catholics, but the churches and the nominal Adventists who know of our faith and customs, for they hated us on account of the Sabbath, for they could not refute it, will betray the saints and report them to the Catholics. Unaona hichi kitu kwamba watawasaliti kwa Katoliki. Will betray the saints and report them to the Catholic, and those who disregard the institution of the people, that it is that they keep the Sabbath and disregard Sunday.
Nataka nikutafsirie kwa Kiswahili hapa ili uone hichi kitu ambacho kimeandikwa hapa ni kweli. Anasema hivi, nikaona kwamba mnyama huyo mwenye pembe mbili alikuwa na kichwa cha joka, na kwamba nguvu zake zilikuwa kichwani mwake, na kwamba amri hiyo ingetoka kwa kinywa chake. Kisha nikamwona mama wa makahaba. Nabii alimwona mama wa makahaba kwamba mama hakuwa binti, lakini tofauti na tofauti nao amekuwa na siku yake na imepita, na binti zake ama madhehebu ya Kiprotestanti walikuwa wafuatao kuja jukwaani na kuigiza nia ile ile ambayo mama alikuwa nayo wakati alipowatesa watakatifu. Hivi mnafikiri Katoliki itapata shida katika kuwaadhibu watakatifu? Katoliki, yani mama ameshalea watoto, ameshakuwa. Kwa hiyo mama hatakuwa na shida ya namna ya kuwapata hao watakatifu na kuwakamata na kuwaua. Atakayefanya hii kazi ni Waprotestanti walioasi, yani SDA ukiunganisha na makanisa ya Kijumapili, watafanya kazi kumsaidia mama yao Katoliki. Watafanya kazi kumsaidia mama yao Katoliki, maana Katoliki ana binti zake, makanisa yaliyoasi. Haya anayozungumza sio mimi, anayozungumza Biblia na ya unabii. Anaendelea kusema hivi, amekuwa na siku yake na imepita, na binti zake madhehebu ya Kiprotestanti walikuwa wafuatao kuja jukwaani na kuigiza ile nia ambayo mama alikuwa nayo wakati alipowatesa watakatifu. Niliona jinsi mama alivyozidi kupungua nguvu, mabinti wamekuwa, na muda si mrefu watatumia nguvu mara moja iliyofanywa na mama. Kwa hiyo Katoliki hatakuwa na kazi kubwa sana huko tunakoelekea huko mbele. Atakayekuwa na kazi kubwa ni mabinti zake, maana wamekuwa. Mabinti zake nao wameshaolewa na shetani, wameshapokea mafundisho ya shetani, wameshakukosa uaminifu. Kwa hiyo wamekuwa, kwa kama wamekuwa, mama ama Katoliki anawaachia na sasa nafasi sasa, yaani fanyeni kazi, mmeshakuwa, fanyeni kazi mnisaidie. Niliona kanisa jina na Waadventista majina. Niliona kanisa jina na Waadventista wa jina tu kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki. Nataka nikwambie, Wasabato watatusaliti kwa Wakatoliki. Wasabato watawasaliti wana matengenezo. Wasabato watawasaliti wanaosema ukweli. Nabii aliona hilo. Na ndio maana hapa nipo mbele ili kulisema, ili kuliweka wazi kwamba na wewe kama ni miongoni mwa Wasabato utakuja kuungana na hao viongozi wako kusaliti wana matengenezo na kwenda kuwashtaki kwa serikali kwamba wanaharibu amani, wanaharibu amani, wanaleta mafundisho mageni. Hebu tuendelee kidogo. Anasema hivi, niliona kanisa jina na Waadventista wa jina tu kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata uvutano wao wa kupinga ukweli. Watakatifu basi watakuwa watu wasiojulikana sana na Wakatoliki. Lakini makanisa na Waadventista wa jina ambao wanajua imani na desturi zetu, kwa maana walituchukia kwa sababu ya Sabato, kwa maana hawakuweza kuikanusha, watawasaliti watakatifu na kuwaripoti kwa Wakatoliki kuwa ni wale wanaopuuza taasisi za watu, yani wanaitunza Sabato na kuidharau Jumapili. Kisha Wakatoliki wakawaamuru Waprotestanti wasonge mbele na kutoa amri kwamba wote ambao hawataishika, anasema hawataishika amri wauawe. Wote ambao watashika siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba watauawa. Na Wakatoliki ambao idadi yao ni kubwa watasimama karibu na Waprotestanti. Wakatoliki watatoa uwezo wao kwa sanamu ya mnyama, yani muungano wa makanisa ama Uprotestanti ulioasi. Na Waprotestanti watafanya kazi kama mama yao alivyofanya kazi mbele yao, kuangamiza watakatifu. Lakini kabla ya amri yao kuleta ama kuzaa matunda, watakatifu watatolewa kwa sauti ya Mungu. Kisha nikaona kwamba Kazi ya Yesu katika patakatifu itakamilika hivi karibuni, na baada ya kazi yake kukamilika atakuja kwenye mlango wa ghorofa ya kwanza na nasema na kuungama dhambi za Israeli juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli, kisha atavaa mavazi ya kisasi. Ndipo mapigo yatawajia waovu, na hayatakuwa mpaka Yesu atakapovaa vazi hilo na kuchukua nafasi yake juu ya lile wingu kubwa jeupe. Kisha wakati mapigo yanaanguka, mbuzi wa skepu anaongozwa mbali, anafanya mapambano makubwa ili kutoroka, lakini anashikiliwa sana na mkono unamuongoza. Ikiwa angefanikiwa kutoroka, Israeli wangepoteza maisha yao. Niliona kwamba ingechukua muda kumuongoza mbuzi wa Azaki katika nchi ya usahaulifu baada ya dhambi kuwekwa juu ya kichwa chake. Hiyo ni katika Spalding and Magan Collection, kitabu cha pili, paragrafu ya kitabu ukurasa wa pili paragrafu ya kwanza. Wapendwa, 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 jiandaeni kusalitiwa. Wewe kama unajua ni mwana matengenezo, unatetea ukweli, jiandae kusalitiwa. Maandiko yanasema hivi, sasa atakayefanya kazi ni mtoto, binti wa mama. Binti wa mama amekuwa, Waprotestanti wamekuwa, watapewa nguvu na dola ya Kirumi, watapewa nguvu na mama yao Katoliki, ili kwamba wewe mtu wa Mungu uweze kusalitiwa. Jiandae, mambo haya yanakwenda kutokea hivi karibuni. Wewe kama umeshika imani kiaina aina, yani hujakaza kabisa, hujakaza nati, utaanguka. Fanya kila njia, muombe Mungu akusaidie, omba mvua ya masika, omba mvua ya vuli, ili uweze kustahimili mambo hayo yanapoenda kutokea. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki, ni katika jina la Yesu, amina. Karibuni, karibuni. Hapa kuna vitabu. Maandiko yanasema inunue kweli na wala usiuze. Maandiko pia yanaendelea kusema kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atawafundisha kushika kweli yote. Hizi ni kweli mbalimbali ambazo kanisa la Mungu limepewa katika nyakati za mwisho. Wana matengenezo masalio watakuwa na kweli na wataishika kweli yote. Karibu, kuna machukizo ya Omega hapa. Kuna Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Kuna neno lalifanyika mwili. Kuna kitabu kinaitwa Shirika la Kanisa la Mungu. Kuna kitabu kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu. Tutafute kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini. Tunapatikana muda wowote, na kama utavihitaji tutakutumia popote pale ulipo. Inunue kweli na wala usiuze. Bwana akubariki sana unapoendelea kutufuatilia, ni katika jina la Yesu, amina. Sante. Nafikiri nikushauri kwamba usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa wa channel hii ya Kanisa la Saa 11. Pige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Mfalme wa Amani kwa kuwa umetufundisha mambo mazito sana ambayo yanakwenda kutokea kabla ya kuja kwako mara ya pili. Tusaidie Yesu tuweze kuishinda dhambi. Tusaidie Yesu tuweze kujiandaa kupokea mvua ya masika, ili kwamba tuweze kustahimili mambo haya. Tunajua kwamba tumejifunza kwamba nominal Adventist, yani Waadventista kwa jina, wanatusaliti kwa Wakatoliki ili kujipatia umaarufu wao. Tunaomba Yesu tusaidie. Tutakaposalitiwa tujue kwamba wewe upo pamoja nasi, hutatuacha na huwezi kutuacha. Tunaomba yote hayo tukiamini kwamba utatupatia nguvu ili kwamba tuweze kustahimili katika kipindi hicho cha majaribu makubwa sana kwetu. Bariki mtazamaji wangu aliyenifuatilia na kuguswa na somo hili, umutie nguvu naye akajiandae kwa ajili ya kile kinachoujia ulimwengu. Tunaomba tukiamini haya na kuamini kwamba umetusikia, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.